Anayepata maombi amepata kila kitu. Na leo natamani nifundishe tu pole pole mpaka mtu anisikie. Unaweza ukakimbia mbio na ufiki. Unaweza ukafanya biashara mbio na hakuna kitu unapata. Unaweza ukapata kazi ya maana ya pesa mingi sana, lakini hakuna kitu unapata. Hata jikoni hauna. Unaweza ukaoa mke ambaye hana huduma na Mungu anakupa madhabahu, unajiunga na yeye na anakuwa mhuduma kama wewe. Unaweza ukazaliwa kwa boma ambaye haina nyota na Mungu anakupa madhabahu, ukizaliwa hapo unazaliwa na star na unabeba the whole family, wanakula kwa sababu yako. Usije ukaniambia, "Pastor, mke wangu hajui biashara, so I'm planning to change another lady." You are the one to receive that star, that spirit of business. Ukiipata unaingiza kwa mke wako, anakuwa mwanabiashara kukuliko. So don't change the situation. Don't change the place. Don't change the business. Change the spirit. Ukishajenga madhabahu, popote unapoingia, ile madhabahu uliyojenga itakutetea. That is why mtu anatoka hapa, anaenda hapa, anaenda hapa, anaenda hapa, na popote anapoingia yeye anafaulu tu. Hata ukimlaani huyo mjamaa bado anasonga. Kwa sababu hakutafuta mahali pa biashara, alitafuta roho. Sasa anapotembea anatembea na roho. So I want to talk to somebody telling you, don't change the situation. Change the spirit. When you receive the spirit of success, you will change every situation. When you receive the spirit of success, you will change every nation, every lady, every family. Amen. Kampuni yeyote unayoingia, uko na uwezo na madhabahu ya kufanya hiyo kampuni na manager wote waokoke. So usije ukatoroka mapito. Omba Mungu akupe madhabahu popote unapoingia. Madhabahu uliyojenga yatakutetea, na yeyote aliye na madhabahu ambayo sio ya Mungu, madhabahu yako yatapiga na wote wataokoka. Don't run away from your situation. Be there. Leo nikusaidie aliyeleta hiyo situation aame. Na watu wengi wamekuja leo kwa sababu situation yake ni mbaya. Watu wengi wamekuja hapa leo kwa sababu mahali ametoka nyumbani ni kubaya. Wengine wako hapa kwa sababu mahali anafanya biashara ni kubaya. Wengine wako hapa kwa sababu ndugu zake ni wabaya. Mama mkwe ni mbaya, baba mkwe ni mbaya. Kwa kijiji watu wamekuwa wabaya, hauna mahali pa kuenda. Si ujenge madhabahu leo na kule unakoenda kila mmoja kuogope.